Habari za muda huu na kukaribisha sana kama wewe ndo mara ya kwanza kufuatilia channel hii ya Shayia TV. Leo nimekuletea mada hii hapa, inasomeka kama ifuatavyo. Hivi ndivyo channel nyingi za YouTube zinavyoibiwa kirahisi kabisa. Mada yetu ya leo inasomeka kama hivyo. Hebu tuende tuangalie ni jinsi gani watu wengi wanavyoibiwa channel za YouTube. Kuna watu wengi wanaibiwa channel za YouTube, yani mtu ana channel ya YouTube ina subscribe hata milioni 1, unaona, ina subscribe 100,000, yani ina subscribe kibao. YouTube channel ina wafuasi kibao, lakini unashangaa mtu huyu ameibiwa, unaona. Sasa hebu tuende tuone ni vitu gani vinavyosababisha mtu huyo kuibiwa au ni jinsi gani watu wanavyoibiwa channel hizo, na hawa wezi tunawaita hackers wanatumia njia gani kuiba hizo channel za YouTube. Hatupotezi muda sana. Namba 1, fake messages and ads. He bwana, hii ni njia kuu wanayotumia hackers au wezi wa mtandaoni kuiba channel za YouTube. Wanatumia njia ya kutengeneza advertisement chache. Advertisement hizo ambazo ni matangazo kidogo tu yana cross kwenye, yani inamaanisha yanapita hapo unapoangalia video mbalimbali kwenye chaneli za YouTube za watu mbalimbali. Yani unaweza ukawa unaangalia burudani, mfano muziki, labda sports and games, alafu vile vile labda unaangalia taarifa mbalimbali kama labda vile vile movie, ni vitu vyote unavyoangalia ukiingia kwenye akaunti yako ya YouTube. Sasa unashangaa kuna ads mbalimbali, yani inamaanisha kuna matangazo mbalimbali yanakatiza hapo. Matangazo mengine ni ya hackers, namaanisha ni fake, ambayo ukiona tu tangazo hapo limepita hapo na ukatamani sasa labda tangazo la linalohitaji uweze kujipatia kitu fulani, labda fedha au sio, au zawadi fulani. Sasa ukatamani sasa kupitia hilo tangazo na ukliki hiyo link na uweze kuingia, unaona. Kwa hiyo utashangaa utajaza taarifa zako na utaibiwa chaneli yako ya YouTube. Hebu tuende tuone mfano sasa wa hizo fake ads au ujumbe mbalimbali au tunasema jumbe mbalimbali ambazo zina cross hapo kwenye chaneli yako ya YouTube ili uweze kuziepuka. Mfano, wakati unatumia mtandao wako ya YouTube hapo, namaanisha uko unaangalia video mbalimbali kwenye chaneli yako ya YouTube au kwenye akaunti hapo ya YouTube au taarifa mbalimbali unaangalia, unakutana na ujumbe unasema "Your account is problem, sign in." Umeona? Umeona? Bila shaka umeona huu ujumbe. Sasa na wewe utashtuka, ha, kumbe chaneli yangu ina tatizo au akaunti yangu ina tatizo. Basi utaklik hilo neno liloandikwa sign in. Ukiklik hilo neno liloandikwa sign in, utaingiza taarifa mbalimbali kama namaanisha taarifa za YouTube channel yako, utaingiza email, alafu utaingiza vile vile, unaweza ukaingiza namba ya simu ambayo umesajili kwenye channel yako ya YouTube, namaanisha zile protection. Unaweza ukaingiza majina, namaanisha jina la channel hapo, unaona. Kwa hiyo kitu cha muhimu usikliki sehemu hii, alafu sehemu hiyo kwenye sign in lazima uingize taarifa za nywila, namaanisha password ulizotengenezea akaunti yako ya YouTube. Unaona, lazima uingize sehemu hiyo. Namaanisha ukiklik hilo neno sign in, kuna taarifa ambazo utaingiza. Utaingiza email, namaanisha barua pepe uliotumia kutengenezea YouTube channel yako. Utaingiza vile vile password ambayo umetumia kutengenezea YouTube channel yako. Ukishaingiza hizo taarifa, huyu mtu ambaye alikuwa anahitaji kuiba hiyo channel atajua hizo taarifa na ataweza kuiba Hiyo akaunti au chaneli yako ya YouTube bila kutumia nguvu yeyote, au sio? Bila shaka leo umegundua kumbe ukikutana na ujumbe kama huu una cross kwenye YouTube channel yako, usikliki sehemu hiyo iliyoandikwa sign in, wala usibonyeza sehemu hiyo, achana na huo ujumbe, au sio? Namba mbili ni unsecured websites links. Unsecured website links au tunasema unsecured links. Zikoje hizo links? Hizo linki nitakutolea mfano, zipo hapo. Hii ni njia ambayo namba mbili ambayo anaitumia hackers au wezi wa mtandaoni kuiba channel za YouTube. Naona mtu anaweza akaiba channel ya YouTube kwa madhumuni labda aje aiuze kwa malengo yake, labda aiuze au aitumie, au sio? Lakini wengi wanaiba channel za YouTube wanaziuza, maana yake wanabadili majina alafu wanaziuza. Wakiona channel ni kubwa ina subscriber wengi sana, labda milioni 1, huwa hawauzi. Unaona, mara nyingi huwa wanaweka nali sehemu za kuingiza fedha hapo, na maanisha tunazungumzia kule kwenye partner, au sio? Wanaweka pale alafu wanajitengenezea fedha kwa kutumia nguvu zako ulizotumia wewe, unaona. Ili kuepuka vitu kama hivyo, usikliki hizo link. Hebu tuone hizo link ni za aina gani. Hebu angalia mfano wa hiyo link hapo. Link ya juu yenye rangi ya kijani, hiyo ndo link original, ila wengine wanatumia hizo linki ambazo zina S. Naona hapo imekosekana S, alafu wanaiongeza hapo wengine. Kwa hiyo nitakiwa uwe mjanja. Hii ndo linki sahihi inamaanisha. Kuna utofauti linki ya kwanza na linki ya pili. Linki ya pili haina S. Angalia hapo kwenye HTTP hamna S hapo, lakini hii ya juu ni HTTPS. Hii HTTPS maana yake hiyo S ya mwisho inamaanisha secured, maana yake link hiyo iko vizuri, maana yake iko secure kabisa na iko na security ya kutosha, maana yake sio kama hizo hapo chini. Hii hapo chini haiko secure. Kuna watu wanatengeneza website mbalimbali ili kuiba taarifa za watu, na maanisha YouTube channel na taarifa zingine kama akaunti mbalimbali. Sasa ukiklik sehemu hii, mara nyingi unaweza ukaibiwa akaunti yako au channel yako ya YouTube automatic. Kwa hiyo kitu cha muhimu, epuka kugusa hizo linki ambazo hazina S hapo na website ambazo hazina hiyo S. Maana yake website inatengenezwa kwa madhumuni ya kuibia channel nyingi nyingi za YouTube au akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii. Basi wewe ukiona tu nali labda ads ambazo zinakutamanisha uweze kuingia sehemu hiyo, labda ni za free gift, naona unaingia, naona au kuna hela fulani hapo, naona unaingia, naona kumbe hujui, kumbe ni waizi yao au tunasema wezi wa mtandaoni. Angalia, maana yake hapo ni mfano vile vile naendelea kutoa ili uweze kuepuka kabisa linki kama hizo. Linki ya kwanza hiyo haina S, yenye alama nyekundu hapa ni HTTP, lakini hii ya mbele ndo HTTPS. Yenye tiki ndo linki sahihi. Maana yake ukiona website yenye HTTPS, website hiyo ni website sahihi, na ukiingia kwenye website hiyo mara nyingi huwa hamna madhara yoyote, wala sio linki za wizi, au sio? Lakini linki hii ambayo ina alama nyekundu ambayo haina, ambayo nali kwenye website yake, kwenye hiyo linki, website ambazo linki hizo hazina S, mara nyingi linki hizo huwa ni unsecured zaidi. Unaona, ukiingia kwenye website hizo mara nyingi unaweza ukakutana na ma ads ya ovyo ovyo ambayo unaweza ukaingia yakakutamanisha uweze kuibiwa channel yako ya YouTube, au sio? Vile vile ukiingia kwenye website kama hizi mara nyingi wezi au tamaanisha hackers wa mtandaoni wanatumia kuiba akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii na YouTube channel automatic, au sio? Hata usipoingiza taarifa zako unaweza ukaibiwa chaneli yako ya YouTube Lakini ukiwa una kliki hizo link ambazo hazina s, tunasema unsecured link. Tunazungumzia kuna hayo majumba hayo, unaona ujumbe niliokuonyeshea hapo, ujumbe unakuambia special offer on Christmas and New Year GB 50. Achana na hizo mambo ndugu yangu. Ukikutana na ujumbe kama huu futa, yani achana na huu ujumbe, unaona, wala usihangaike nao. Ujumbe huu mara nyingi ni wa kitapeli, au sio? Huwezi ukapata GB 50 kirahisi namna hii, na kitu cha muhimu, achana na huu ujumbe, na ujumbe huu ni wa kitapeli. Unaweza ukashangaa ukaklik sehemu hiyo na utafanikiwa, watakwambia ushare kwa watu wengine, na watu wengi pia. Ndio maana unaweza shangaa kwenye magrupu ya WhatsApp huwa wanasambaza ujumbe kama huu. Kwa sababu gani? Wanaambiwa wasambaze ili wapate hizo GB 50, au sio, za internet tunamaanisha hapo. Unaweza kukutana pia na ujumbe kama huu kwenye mtandao wa Facebook, au sio, au mtandao yeyote ile. Kwa hiyo ujumbe kama huu hakuna ukweli wowote hapo, mara nyingi ni kwa ajili ya kuiba taarifa za akaunti mbalimbali za watumiaji. Vile vile kuna ujumbe kama huu unakuambia GB 1000. Unaona, we offer you 1000 GB internet for free, staying safe and enjoying the internet at home. Kwa hiyo achana na hizi jumbe. Ukiona ujumbe kama huu na unakuambia ukliki sehemu fulani ili upate hiyo za GB, achana na hizo mambo. Hizi ukiingiza taarifa au unaweza ukaibiwa taarifa zako automatic, na ukiibiwa taarifa zako automatic kama email, tunamaanisha barua pepe yako ambao umetengenezea YouTube channel yako na password zako. Mara nyingi watu wengi wanasave password kwenye Google, wana wengine wanasave kwenye Google kule. Maana yake sasa mtu akishajua devices yako, akishaihaki anaweza akazijua hadi zile password, au sio? Kwa hiyo achana na hizi jumbe. Vile vile unaweza ukaingia labda Google, alafu labda Google Chrome kule, tunamaanisha kwenye ile search engine kama Google au vile vile browser ya Chrome ile. Unaweza ukaingia mle, labda unajitafutia kitu fulani huko, una search mambo fulani fulani, labda material mbalimbali, mara unashangaa maujumbe kama haya ya kuspini, au sio? Maujumbe kama haya ni ya kitapeli. Unaweza kuambia spini hapo, gusa sehemu fulani ili upate zawadi labda ya gari au zawadi ya smartphone ya iPhone au zawadi mbalimbali. Ukigusa sehemu hiyo na utapata hiyo, unashangaa umepata kweli hiyo nali. Sasa achana na hizo mambo. Unaweza ukashangaa ka ujumbe kama haka hapa kanakwambia show notification, allow a block. Mara nyingi sehemu ambazo zina maujumbe kama haya niliokutajia hapo, switch show notification block, mara nyingi hizo ni unsecured link. Unaona, achana na hizo mambo. Unaona, na mara nyingi ujumbe kama huu ni kama ambao unakutana na vitu kama hivi, ni unaweza ukashangaa ujumbe umetumwa labda WhatsApp, kwenye magrupu ya WhatsApp. Ukituma kwenye magrupu ya WhatsApp na kuambia labda hapa uki-apply kazi fulani hapa, unaona, ukiapply sehemu hii utapata kazi fulani. Kuna watu wengine wanatumia kama Nandi Supermarket, naona wanasema sijui Nandi Supermarket, huu ni utapeli, sijui Tulia Ackson, sijui nini Charity, sijui nini. Achana na hizo mambo. Unaona, hakuna kitu kama hizo, ni utapeli. Unaona? Kwa hiyo sasa achana na ujumbe kama huu. Ukikuta sehemu za kuspini kama hizi na zinakuambia ufungue zawadi hapo, maana yake zitakuambia ulipie hela fulani ndo uchukue. Au ukikutana na ujumbe kama huu achana nao, maana unaweza ukaibiwa taarifa zako automatic. Na maanisha kama huu nakwambia si congratulation, umejipatia zawadi na kibox kama hiki, ukikifungua unaweza ukakuta iPhone hapo, yani simu ya iPhone, au unaweza ukakutana na gari. Sasa achana na hizo mambo, ni za kitapeli. Mfano kama hizi hapa, unaona? Umeona? Mfano kama hii congratulation, umepokea labda dola 1000 Amazon gift card, unaona? Kwa hiyo unaweza ukaingia labda Google, unaona, ukaona jitafutia vitu mbalimbali, unajisearchia vitu mbalimbali, una search material mbalimbali, unajisomea, labda unasoma taarifa mbalimbali, mara unashangaa mavitu kama haya yanatokea kwenye hapo kwenye dashboard yako, umejipatia dola 1000. Sasa mtu unashangaa tu dola 1000 haraka haraka zimeingia. Unashangaa unaanza kuingiza taarifa zako au una kliki hizo website. Ukikliki sehemu hizo website, chaneli yako ya YouTube inaweza ikaibiwa automatic, au sio? Au vile vile unaweza ukakuomba uweke email address na password pia, naona za email address ambayo umetumia kusign in kupitia kifaa chako unachokitumia, iwe kompyuta au simu. Naona. Kwa hiyo achana na hizo mambo, hakunaga kitu kama hii. Naona hayo ni mambo ya wizi, au sio? Mahakazi wanatumia njia mbalimbali ili kuibia watumiaji wa mitandao mbalimbali, au sio? Bila shaka leo umefahamu ni jinsi gani wezi wa mitandao wanatumia kuiba channel za YouTube. Kwa hiyo nimesha kuambia hivi, epuka kugusa ama linki kama hayo niliyokuelekeza. Usiguse linki ambazo hazina esi, alafu vile vile achana na mambo niliyokuambia, sio congratulations, useme pokea dola 10,000, sio dola 1,000. Achana hizo kitu haipo. Unaona? Naone? Kwa hiyo bila shaka tayari umeelewa, na leo sina mengi, nakutakia siku njema.